Jina naitwa Yurick Onesphore Matei, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Ndugu wa Tanzania mnaonitizama, nataka niseme leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, ni mwisho wa mwaka 2019. Mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake ni shwari sana, pamoja na kwamba kumetokea matukio madogo madogo ambayo Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na jamii inayotuzunguka tumejitahidi kuyakabu na kuwa tumeyamaliza. Sambamba na hilo, katika kuelekea kipindi cha sikukuu ya mwisho wa mwaka na kukaribisha mwaka mpya 2020, polisi mkoani Mbeya tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba siku hii inasherekewa kwa amani na utulivu. Lakini sambamba na hilo pia, katika kuhakikisha amani na utulivu unakuwepo, tunawasihi Watanzania wanaotusikiliza kwa ujumla na wanaotuona waache kufanya baadhi ya mambo, yaani wafanye mambo yale ambayo yanakubalika kisheria, watii sheria bila kushurutishwa. Tuna maana kwamba kuna vitu ambavyo vikiendelea kufanyika vitatuletea athari kwenye maendeleo ya mkoa wetu kiusalama. Kwa mfano, tunasema ni marufuku kupiga fataki kwenye maeneo ya makazi ya watu kwa sababu yatasumbua watu. Na so far mpaka sasa hivi sijapata kibali cha mtu yote kupiga fataki, kupiga baruti. Lakini pia tunasema ni kosa pia kuwasha matairi barabarani. Gharama ya kutengeneza kilomita 1 ya barabara ni zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo wale wachache ambao wanataka kuturudisha nyuma, kutuharibia barabara zetu kwa kuchoma barabara, hiyo si tunasema sio sherehe, hiyo ni uharibifu au ni hujuma. Na wale wote wanaofanya sisi tutawakamata, tutawashtaki kwa makosa ya uhujumu uchumi, kwa maana kwamba umeharibu kiposheni cha barabara chenye thamani kubwa, tayari tunasema hiyo ni economic case. Lakini nitoe rai pia kwa madereva kuto kulewa na kuendesha magari, kwa sababu utakapokuwa unasherehekea sherehe hii ukanywa mapombe yako mengi, alafu ukaingia kwenye magari ukaendesha gari, utagonga, utaua wenzio. Wewe uko kwenye gari utawaua watembea kwa miguu. Sisi tunasema tutakuwa na vipima ulevi ambavyo tutahakikisha wale wote waliolewa wanakamatwa, na tutakuwa tunafanya surprise check huko barabarani. Tumejipanga, kuna doria za aina zote, kuna doria za miguu, kuna doria za wenzetu wa usalama barabarani, lakini kuna doria za askari wa kikosi cha Field Force humo ndani, lakini tutakuwa na wenzetu pia wa kikosi cha mbwa. Lakini sambamba na hilo tumeshirikiana na wenzetu wa idara ya zimamoto na uokoaji kwa ajili pia ya masuala ambako moto utatokea au mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa wetu, kama kutatokea na mahali popote panahitaji labda uokozi, wote hawa tutakuwa nao standby kwenye barabara yetu. Kwa hiyo tuko vizuri sana, ukiacha wenzetu wa kikosi kingine, kikosi kazi cha wenzetu wa magereza na wenzetu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao nao tulikuwa nao muda mfupi uliopita. Lakini tuseme kwamba pia wanaoendesha magari waendeshe kwa mwendo wa kawaida wakiwa wanaangalia alama za barabarani, wasizidishe speed. Tukiwa tunatia msisitizo pia kwenye maeneo ya nyumba za starehe, watoto wadogo na shauri usiku wasiingie kwenye mabanda ya starehe. Usiku si salama kwao. Watoto wadogo usiku ni kukaa nyumbani kwao. Nazungumzia watu wenye umri wa miaka 18 rudi nyuma huko. Hawa watu wote ikishafika usiku wakae majumbani, washerekee nyumbani. Kama kuna sehemu ambazo kutakuwa na shughuli hizo mchana, basi tunaruhusu zifanyike mchana, lakini wakiwa chini ya uangalizi wa wazazi. Watoto wasiruhusiwe kwenda kwenye hivi sehemu vyote vya sherehe peke yao. Mkoa wetu wa Mbeya kuna tatizo la watoto kupotea mikononi mwa wazazi, mikononi mwa walezi. Sasa ili kulinda hilo, mimi nawasihi jamani, tuwalinde watoto wetu. Watoto wetu ni zaidi ya sisi, kwa sababu ndio taifa letu na ndio replika ya wewe mwenyewe baba na mama wa mtoto. Kwa hiyo usikubali mtoto wako akatembee huko, wewe ubaki huko useme naendelea kwenye sherehe, unamwacha mtoto wako peke yako. Kwa hiyo niseme katika hayo, nawakaribisha wageni wote waliokuja Mbeya kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya mwisho wa mwaka. Wote nawatakia heri na baraka ya sikukuu ya mwaka mpya.
Jackson Mwaikuju ni meneja wa FQ Hotel Mbeya. Napenda kutoa salamu zangu kwa wana Mbeya, lakini kwa wateja wangu wa FQ Hotel Limited za mwaka mpya. Kama wanapenda kuwa salama basi na washauri au na wamegea, karibu sana FQ Hotel Limited Mbeya. Ni sehemu salama, ni sehemu ya huduma mzuri. Karibuni sana, nawatakia mwaka mpya mwema. Asante.
Naitwa George Jackson Mwajuma, ni afisa michezo mkoa wa Mbeya, lakini pia naratibu shughuli za vijana na utamaduni. Niwatakie wananchi wa mkoa wa Mbeya na Watanzania wote kwa ujumla heri ya mwaka mpya 2020, na kuwaomba vijana, kwa sababu mwaka 2020 tuna kazi kubwa ya kufanya uchaguzi, basi tushiriki katika uchaguzi kwa amani na utulivu, huku tukiwachagua.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ili aendeleze jitihada za kutuletea maendeleo wa Tanzania wote.
Jina naitwa David Adamu Ngaba, mkurugenzi wa taasisi ya Youth Potential for Community Development, taasisi ambayo inafanya kazi mkoa wa Mbeya. Kwa niaba ya vijana wote wa mkoa wa Mbeya, naomba niwatakie heri ya mwaka mpya vijana wenzangu, lakini pia niitakie heri ya mwaka mpya familia yangu pendwa popote alipo mwanangu Catherine, lakini vile vile niwatakie heri ya mwaka mpya vijana wenzangu, tusherehekee kwa amani na upendo.
Mara nyingi Matukuta, ni mkazi wa Mbeya pamoja na Mwanza. Ninawatakia heri na fanaka wa Tanzania wote katika mwaka wa 2020. Mwenyezi Mungu akatujalie baraka, amani. Tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Tusiache kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na wasaidizi wake wote. Mwaka wa 2020 ukawe mwaka wa amani, mwaka wa maendeleo. Mungu akashike amani ya nchi pamoja na Watanzania wote. Salamu zangu hizi za mwaka mpya zimfikie mwanangu mpendwa Ellen pamoja na mama yake, mama yangu mzazi aliyeko pale Mbalizi, na jamii yote ya Wanambeya pamoja na Wanamwanza. Kila la heri kwetu sote. Asante.